Na historia hii na muundo ili muweze kujua chama cha skauti ni nini, kiko wapi. Wenzetu wengi wanadhani ni chama kama vilivyo vyama vingine. Hapana. Na kwa nini chama hiki kimepewa watu wazito? Chama hiki ambacho kwa Tanzania kilianza mwaka 1917 kinashughulika na vijana zaidi, kwa maana asilimia kubwa ya wananchi ni vijana. Sasa hivi Watanzania tunakimbilia kuwa milioni 60. Asilimia 65 ni vijana. Vijana hawa wako wa imani na itikadi tofauti, wanahitaji mikono mingine tofauti ya kuwalea. Wapo watakaopita kwenye mikondo ya kisiasa, mikondo ya kiimani, lakini skauti ni chama ambacho hakifungamani na yote hayo. Ndio maana unaona hata katika muundo wake una watu waliopo kwa dhamana zao. Kwa maana hiyo, katika kanuni na sheria zake, chama hiki hujitolea kusaidia watu na viumbe na kuhakikisha nchi inakuwa na amani na mahali salama pa kuishi. Kwa hiyo tulipokuwa tunaona majanga ya moto yanapojitokeza kwenye shule mbalimbali, kwenye makazi ya watu na mambo mengine mengi, chama cha skauti tuliguswa. Tumeshiriki kwenye mengi sana kushirikiana kuokoa, lakini tulipokuwa tunafanya uokozi hatukuwa na chombo cha mshikamano kisheria. Mtakubaliana nami maafisa wa zimamoto, mlikuwa mnakutana kwenye matukio na skauti, lakini kila mtu na lake na kila mtu haoni umuhimu wa kumshirikisha mwenzake. Huyu anatoka kwa malengo na madhumuni yake na vivyo hivyo vingine. Lakini nikaona si hekima, tunajenga nchi moja, kwa nini tugombanie fito? Kwa hiyo baada ya kuona matukio ya shule zetu kuungua, kwenye shule hizi sisi tunao wanafunzi ambao ndio wajumbe na maskauti wetu, tukasema sasa umefika wakati wa kuvunja ukimya. Kwa hiyo tukaandikiana na Kamishna Jenerali, naye alipokea vizuri. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya chama cha skauti kumshukuru yeye binafsi na kuwashukuruni wote aliotaka ushauri kwenu na mkaridhia. Asanteni sana. Maelekezo, kwa sababu skauti wako kwenye maeneo ambako shule zipo, katika mabweni, katika makazi ya wananchi. Watakapokuwa hawa wanapata viashiria, ni rahisi kutoa taarifa na kazi yenu itakuwa nyepesi sana kuanzia sasa. Aidha, sisi skauti tumejitolea kupata mafunzo kutoka kwenu, yaelekezwa skauti na skauti wakatoe mafunzo haya kwa wananchi kadiri watakavyoweza, kupitia kwenye shule zetu, kwenye mikusanyiko ya watu kama vile kwenye magulio na mahali pengine ambako wananchi watakutwa kwa wingi, kwa sababu sasa hivi sababu za moto ni nyingi zaidi. Najua kwenye Kiswahili hatuna mioto. Sababu za moto, moto ni moja, ikiwa 10 hakuna mioto, ni moto. Ndio ufasaha unavyosema. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha skauti kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tunafanya kazi kwa pamoja kutoa elimu, kuifanya nchi yetu iwe salama na wananchi wake waweze kuishi kwa amani ili waweze kutenda majukumu yao ya kimaisha. Nini matarajio ya chama cha skauti? Tunatarajia mafunzo haya ambayo tunakubaliana leo yataanza mwakani Januari, mara tu shule zikifunguliwa. Tutajipanga kutoa mafunzo ya kwanza ya kitaifa, kwa maana tutakuwa na mkutano mkubwa na mafunzo kwa muda tutakaokubaliana na serikali kuu. Tutatoa mafunzo, tutawapa mafunzo ambao watakaporudi kwenye mikoa yao watakwenda na wao kupitia mikoa yao kuunda kamati zao kutoa mafunzo, na baadaye atakwenda kwenye ngazi ya wilaya, na kwenye ngazi ya wilaya watateremka kwenye kata. Tukiamini kwa idadi ya shule zetu tulizonazo, tuna shule takriban 23,550. Shule hizi zina idadi ya wanafunzi wasiopungua milioni 9,260,000. Endapo elimu hii ikimfikia angalau kila mwanafunzi mmoja akaweza kufikisha elimu kwa watu wanne tu, tutakuwa tumewafikia wananchi wasiopungua milioni 36, na idadi yetu ni milioni 60 tunakadiria.
Sasa nyinyi wenzetu wa Jeshi la Zimamoto, uwezo wa kufikia hata milioni 15 sio rahisi.
Makubaliano haya na Scout inatuongeza nguvu na itapelekea kwamba tunawafikia sasa wananchi mpaka huko vijijini, mpaka nyumba kwa nyumba, kwa sababu hawa vijana wanatoka kwenye nyumba, na wakitoka kwenye hizo nyumba tayari tumeshapata walimu huko, kitu ambacho sisi ingetuchukua muda kufika kwenye hizo nyumba. Kwa kitendo cha kusaini haya makubaliano leo ni kitendo kikubwa na cha muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maisha ya Watanzania pamoja na mali zao. Kama ulivyozungumza kwamba Scout kazi yake ni kusaidia watu na viumbe, moja katika kanuni za Scout. Lakini na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yetu ni kuokoa maisha na mali. Kwa hiyo hivi vitu kwa pamoja vinapelekea sasa kuhakikishia Watanzania usalama wao umeongezeka. Na leo hii Tanzania tunazungumzia uchumi wa kati, uchumi ambao umejengwa na miundombinu mbalimbali. Hii miundombinu inahitajika ulinzi, inahitajika usalama dhidi ya moto na majanga mengine. Kwa hiyo kitendo hiki ni kitendo kizuri, kimekuja wakati mwafaka, na tunakushukuru sana Kamishna mkuu wa Scout Tanzania, Scout mkuu Tanzania, tunashukuru sana kwa ushirikiano huu, na kama ulivyosema kwamba hautaishia hapa, pia tutaangalia upande wa maokozi, kwa sababu tunaona pia mafuriko maeneo mbalimbali kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tukiwa na wawakilishi kule, tukiwa na vijana, watasaidia sana katika kuhakikisha kwamba maokozi nao kwenye maji yanazingatiwa. Nini tunategemea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji baada ya makubaliano haya? Matarajio yetu sasa ni kwamba tutaongeza uelewa wa tahadhari na kinga kwa wananchi na hata kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu watu sasa watafikiwa. Vijana watarudi mitaani, vijana kule mashuleni watahakikisha kwamba miundombinu na maisha yao pamoja na vifaa vinakuwa salama. Lakini pia matarajio yetu sasa, tumepata mabalozi wa kufanya nao kazi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Kamishna Jenerali, naye ametoa pongezi sana na anakupa salamu sana. Yeye yuko likizo, lakini amesema kwamba hili zoezi liendelee kwa sababu lina umuhimu mkubwa, hakuna sababu ya kulichelewesha. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania 2021 Mungu akipenda tunaianza vizuri.